Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kupitia tumekutana kwa zote ambazo tunatenda kwa mitandao ya kijamii. Tupo na Mwijaku. Mwijaku bana ameamua kuwavaa watu wa WCB baada ya siku ya jana Diamond kwa amesema kwamba tarehe 16 mwezi wa 3 kuna kitu ambacho kinakuja, tukae tayari, tujiandae, kuna tukio kubwa linakuja. Mwijaku ni mtu ambaye kiukweli yeye ni mtu wa kumpinga sana Diamond Platnumz kwa kile kitu ambacho anakifanya. Yeye ni mtu wa kupinga, hajawahi kuona zuri lolote kwa Diamond. Baba Levo pia ameweza kusema kwamba tarehe 16 Tanzania itasimama kwa masaa 24. Kwa Tanzania hamna kazi kwa masaa 24, watu wote watakuwa wanafuatilia tukio la kwake Diamond Platnumz ambayo itatoka tarehe 16 hiyo. Sasa Mwijaku alichokifanya, amekuja kuposti hapa video akiwa na ALIKIBA. ALIKIBA alikuwa gym anafanya mazoezi. Location inasema ni Kunduchi, Dar es Salaam, Tanzania. Mwijaku akiwa na ALIKIBA huku ana enjoy mambo ya King Kiba na ngoma yao mpya ambayo imetoka hivi karibuni siku ya juzi, inaitwa Rara. Inaitwa Rarara, Lalala, inaitwa Lalala, yes. Umeona? Sasa Mwijaku tunaangalia kwanza video ambayo ameweza kuposti akiwa gym na ALIKIBA. Alafu tuone pia alikuja kuandika nini akisha vijembe kwenda upande wa pili, upande wa WCB. Kabla tuangalie video, akaja sasa kwamba hatusubiri mpaka tarehe 16 sisi. Hatusubiri mpaka tarehe 16 sisi. Sisi ni nondo, sisi ni nondo tu. Tarehe 16 tunaachia hit song nyingine na collab kali. Tunaanza na video ya Lala, ya Lalala kutoka kwa Kings Music, kwa Kings Music Records. Jipangeni mwaka huu, huu mwaka ni wetu. Akaongeza kusema kwamba mwambieni wale wenye kilo 73.6 kuwa hawataamini hiyo tarehe 16. Tarehe 16 mwezi wa 3 tutawapiga na kitu kizito, nyoko zao. Akatukana, asema hapa ndio kwanza tuna kilo 67.5 na DC ni mimi mwenye kilo 112.8. Kitaa na mfalme ALIKIBA. Huyo ni Mwijaku anamwambia mwambieni Diamond kwa sababu siku ya juzi aliposti taarifa kwamba ana kilo 73.6 na anasema kwamba tarehe 16 ambayo imetangaza kuna kitu kinakuja. Anasema kwamba hiyo siku hamtoamini, mtapigwa na kitu kizito kichwani. Na hapa yeye ALIKIBA ndo kwanza na kilo 67.5, lakini DC ana kilo 112.8. Na anasema kwamba hamtakuja kuamini siku hiyo, kwamba hiyo siku itakuwa ni ya kwetu sisi watu wa Kings Music na wala sio nyie. Unasema kwamba hivi kuna chawa kama Mwijaku. Hebu tutoeni ushabiki kisa anayemsema Diamond, kisa anamsema Diamond vibaya. Hapa tunataka ukweli. Hakuna chawa kama huyu mzee. Unajua kwa Harmonize yupo, kwa ALIKIBA yupo, kwa Diamond pia yupo. Kwenye Wasafi Bet, kwa matajiri wa Yanga yupo, Simba pia yupo, kwa Mario Kraus pale yupo, kila kona jamaa yupo. Yaani jamani huyu ni hatari, ni matitaski, ni hatari mno. Lakini Mwijaku akaja akamjibu huyu mwamba kusema kwamba nimetumwa kusambaza upendo na kutafuta pesa, ndio hicho ninachokifanya mimi. Weza kwamba na unaweza kuitafuta pesa kweli mzee baba, yani wewe ni hatari. Wasema mzee usimjaze ujinga huyu, kuna vitu anavyoongea wahusika wakisema wachukulie serious, hatoboi. Huyu ni sema, huyu sema nini? Huwa wanamuonea tu huruma, atakula wapi, wanaamua tu kumwacha. Wasema kwamba nimependa hiyo Mwijaku, kweli wewe ni hatari. Wasema huyo sio chao, huyo ni mtafutaji na ni mpambanaji na ni mpambanaji na ana mpaka wa kula wa Makonde wanasema kushika aise. Wasema kwamba mbona mfalme kaanza kuota kipara jamani, au macho yangu yanaona vibaya, umri unazidi kwenda, amezeeka maskini. Wasema hana ufalme wote huyu, Konde ndo mfalme kwa sasa na anamkalisha. Wasema sikupingi Baba Levo na yeye pia huku kashamposti msanii wake pendwa Diamond Platnumz, anasema tarehe 16 kitanuka, nchi itasimama. Wasema kwamba baba mpana kama shuka la kutandikia mbingu jamani, ha wewe ni mkubwa sana ise. Wasema watu wanakuona mjinga, akitoka hapo anakunja mzigo, mambo yake yanaenda pamoja na kwamba kiwarisia kitambo Mwijaku anamkubali ALIKIBA pamoja na kufanyia uchao wake wote, ila yeye ni Team Kiba, miaka nenda miaka rudi. Wasema kwamba King Kiba ni wa moto kweli kweli, na huu mwaka ni wake kutoboa. Wasema kwamba we ni fala sana, unajua kupambananisha mambo kweli kweli. Kwa hiyo tarehe 16 Diamond anaachia ngoma na wewe unasema kwamba tarehe 16 mnaachia ngoma, si ndio? Wasema nawaambia hivi, Mkae kimya kwamba hiyo tarehe 16 kuna kolabo ya Diamond na ALIKIBA. Kama ushajiuliza kwa nini Diamond kaposti ngoma ya ALIKIBA, jamani yeye kaeni kwa kutulia. Hiyo ngoma lazima itoke. ALIKIBA pamoja na Diamond Platnumz. Hilo swala kwa kweli kutokea linaweza kutokea, lakini ni kipengele, litachukua miaka mingi sana kikweli, lakini huenda tusiongee sana. Wasema ila Mwijaku wewe una kielele sana, chawa mwenye akili duniani ni wewe peke yako. Wanasema kwamba sasa wewe Mwijaku unapiga makofi tu, mbona wewe hupigi tizi? Sasa kwani umekuwa Peter Msechu, mbona tumbo linazidi kuwa kubwa na wewe Mwijaku? Wanasema kwamba utafika mbinguni umechoka sana we baba, una kielele sana. Wasema eti tuna 6, eti tuna kilo 67.5, wewe ni nani ila wabongo? Mwijaku kaka, una mwili wa kidada sana, pambana uishinde hiyo vita mapema, piga vyema vyuma ili uweze kuwa na mwili wa kiume, la sivyo utaonekana wewe ni dada tu. Mwili wako umekaa kike sana mzee baba, jitahidi ufanye mazoezi mno. Unasema kwamba mikopo ya simu, mikopo ya simu, mikopo ya simu, sawa sawa sawa. Nasema hiyo huyo wapendagi hizo makelele zako kama mwehu. ALIKIBA yuko hambo, ni mpore sana. Hayo makike ambayo unaongea wewe ya kijinga, ALIKIBA huwa ya mind kabisa. Nasema kwamba jamani, nimecheka Mwijaku na mambo wewe. Kwa hiyo manake tarehe 16 na nyie mnaachia ngoma, si ndio? Unasema kwamba du, yaani wewe kwa kweli hapana, hamna mtu kabisa. Unasema kwamba Marioo kaanza mziki nyuma yake, ila Boomplay tayari ana streams nyingi kumzidi ALIKIBA. ALIKIBA atasubiri sana. Unasema msiongee uongo, uongo na unafiki ujengi Mwijaku. Unasema kwamba video kama msanii wa Singeli, yani ALIKIBA hajawahi kutoa kitu ambacho kikweli kikawa ni kizuri kwa macho yangu. ALIKIBA mara nyingi anabahatisha sana kazi zake. Wasema hata siendi YouTube kuitazama hiyo video, na iangalia hapa hapa mpaka inaisha yote. Sasa mnahangaika na Simba anatoa ngoma inatembea, nyie mnatoa hits lakini haziendi popote. Diamond ashawazidi kwa kila kitu ambacho mnajaribu kuifanya. Yeye yuko juu yenu tu. Wasema ongeza na Hennessy nitalia mimi. Wasema kwamba sawa, ila Choki Post ndio naonea hapa. Wasema kwamba wewe ni kijana maarufu mtafutaji, pambana upate pesa zako mwenyewe. Wasema hi guys, jina langu naitwa Fez Brown. Okay, matangazo naona ni mengi kweli kweli. Wasema kwamba angalia video ya Zuchu na Vanny Boy utagundua nini. Wasema acha porojo, subiri muda fala wewe. Wasema mkuu Zuena mmeshindwa kuitoa namba 1 mwezi mzima, mtaweza kutoa hiyo tarehe 16? Mkitoa hiyo ngoma tarehe 16 haifiki popote. Diamond anafanyaga kuwaonya watu ili msipite njia zake, lakini hamsikii na nyinyi mtajitutumua kutoa ngoma tarehe 16 wakati yeye nchi yote itakuwa na masikio yote itakuwa kwake. Mnafiki Diamond anamhitaji nani kwa mfano? Wewe kaka kutulia DC Mwijaku na ujinga wako mtupu.